Naam, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana ndugu zangu. Naam, video iliyopita nilikuwa naelezea jinsi gani ya kufungua email. Sasa video ya leo tutaenda kujifunza, niliwaahidi kwamba nitaelekeza kwamba baada ya kumefungua email kitu gani unatakiwa kufanya au vitu gani vya msingi unatakiwa kuvifanya ili kucustomize your channel. Mtanisamehe sana, nitaenda haraka haraka kulingana na muda. Nitaenda haraka haraka kulingana na muda. Sasa baada ya kuwa umefungua email, je, ni vitu gani vya msingi unatakiwa uvifanye ili kufungua au kumiliki YouTube channel? Nimeshawafundisha jinsi gani ya kufungua email, nimeshawafundisha jinsi gani ya kufungua channel, na leo nitaenda kukazia hapo hapo. Kabla ya kuendelea, kama hujasubscribe na kama wewe ni mgeni katika channel hii, jamani, nakuomba tafadhali, kuna neno hapa chini limebonyeza limeandikwa subscribe. Libonyeze hilo neno, utakumetisha sana. Okay, twende moja kwa moja bila kupoteza muda. Sasa baada ya kuwa umefungua email, vitu gani unatakiwa uvifanye? Vitu gani unatakiwa kuzingatia ili hiyo email yako iweze kukufanyia kazi nzuri? Kwanza kabisa lazima ujue hakuna channel ya YouTube bila YouTube Studio. Narudia tena, hakuna channel ya YouTube bila kuwa na YouTube Studio. Yaani ni sawa na umejenga nyumba kubwa, yani umewekeza kitu kikubwa halafu hauna store. Yaani nyumba kubwa ina vyumba vinne vya kulala, sita, sebule kali, nyumba imegharimu mamilioni, halafu hakuna store. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sehemu yote ile ambapo kuna mrundikano wa vitu, lazima kuwepo na store ya kuhifadhia vitu. Kwa tunaposema YouTube Studio ni nini? YouTube Studio ndo store. Ndo store, ndo gara ya YouTube. Manake ukiwa unamiliki YouTube channel, unaposti tu video bila kuwa na YouTube Studio, hakuna chochote unachokifanya, kwa sababu hautokuwa na access ya kuangalia maendeleo ya YouTube yako. Lakini pia huwezi kuona dashboard, lakini pia huwezi kuona watu gani wanakutazama ndani na nje ya nchi, kwa sababu nitakuja nitaelezea faida ya YouTube Studio, ila hapa nipo kwenye jinsi ya kuconnect, yani connection iliyopo kati ya YouTube na nini na YouTube Studio. Sisi tunaelewana hapo? Kuna watu waga wanachanganya kati ya YouTube Studio na YouTube Music. YouTube Music ni YouTube ya muziki tu, audio. YouTube Studio ndo pale sasa unasoma dashboard yako, yani channel yako sasa ndo unaisoma vizuri, unaiona vizuri. Kwa mfano umepost video, ile video kujua labda imetazamwa na watu wa Kenya, labda ametazama Mganda, ametazama Mzambia, ili siku nyingine utengeneze content ukiwa unajua maudhui yangu nayapeleka kwa watu gani. Sisi tunaelewana hapo? Hiyo ndio faida ya YouTube Studio. Mtanisamee kidogo, afya yangu haiko vizuri. Hiyo ndio faida ya YouTube Studio. Sasa YouTube Studio inapatikana wapi? YouTube Studio inapatikana wapi? Kama unatumia PC, kama unatumia kompyuta, utaingia Google au kwenye Chrome. Ukishaingia kwenye Chrome, utabonyeza www.youtubestudio.com. Ukishaingia hapo, maana yake unaingia kwenye YouTube Studio. Ukishaingia pale kwenye YouTube Studio, maana yake itakudai uweke account ambayo unataka, ambapo sasa hiyo account utakayoiweka ndio ile email na password yako ambayo umetumia kufungulia YouTube account. Maana yake nini? Ukisha link ile channel kule, ukiingia tu kwenye YouTube Studio, maendeleo ya channel, kama umeshaanza kulipa, umeshaingia kwenye YouTube Partnership Program, niliwaambia nitakuja nitaelezea vizuri YouTube Partnership Program ni kitu gani. Lazima uwe na YouTube Studio. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji, YouTube Studio ni kitu cha muhimu sana. Okay, sasa tukitoka kwa wale ambao wanatumia PC au kompyuta, kama wewe unatumia simu, narudia tena, kama unatumia simu, Utaingia Play Store. Utaingia Play Store. Ukishaingia Play Store, hii sehemu ya kusearch, utasearch YouTube, utasearch YouTube Studio. Ukisha search YouTube Studio, mimi hapa nisha install. Kwa utabonyeza install, ita install. Utasubiri install, utasubiri download. Kwa ikisha download sasa utaifungua. Sasa ukishaifungua akaunti yako ndio inakuwa inaonekana kama hivi. Kwa tafsiri yake nini? Ninachotaka kumaanisha ni nini? Ili umiliki YouTube channel, hatua ya kwanza ni kufungua email, na nimeshaelekeza kwa ufupi jinsi gani ya kufungua email. Ukishafungua email ni ku create a channel kwanza, hiyo email yako kwanza iwe channel. Ukisha create channel, lazima ufanye editing ya channel yako. Editing ya channel yako nimesemaje? Pale ukishafungua email, jina ambalo linakuwa kwenye channel yako ni majina ambayo umetumia kufungulia email. Sasa kwa kuwa tunataka engagement ya YouTube, kwa tunashauriwa kutumia jina lingine tofauti. Kwa mfano unaweza ukasema labda Lusaka TV, Lusaka Online Media, Lusaka nani, ndio ninachokimaanisha pale kwenye name. Ukishaweka description, kujaza nini pale, kubadilisha handle kama nilivyoelezea, hiyo ndio nini? Hiyo ndio kufanya editing. Sasa ukishamaliza kufanya editing, unatakiwa uingie Play Store, udownload kitu kinachoitwa YouTube Studio. Narudia tena, unaingia Play Store, una download kitu kinachoitwa YouTube Studio. Jamani, hiki kitu tunatoka tunazungumza hapa kama tunapiga story, lakini ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia wakati unafungua YouTube account. Kwa ukishaingia Play Store utasearch YouTube Studio au ukiandika YT Studio moja kwa moja inakuja, utainstall, utaweka account, utaingiza pale email, hakikisha usikosee email, utaingiza pale password yako, utaweka pale password yako. Ukishaweka password yako basi itafunguka na itafungua sasa na itakuonyesha engagement. Kama umeshaanza kuposti video, baadaye nitakuja nitaelekeza jinsi gani ya kuposti video. Nadhani hiyo ya kuposti video kwa sababu wengi wanaposti TikTok kama wanavyoposti Facebook wapi,